Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo ni pamoja na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amedai jeshi la Korea Kaskazini linaandaliwa kujiunga na Urusi vita vya Ukraine. Anasema Alhamis kuwa nchi yake ina taarifa ya kijasusi kuwa wanajeshi 10,000 kutoka Korea Kaskazini wanaandaliwa kujiunga na majeshi ya Urusi wanaopigana dhidi ya nchi yake. Zelensky ameonya kuwa nchi ya tatu ikiingilia vita hivyo basi vitageuka na kuwa vita vya dunia. Zelensky amesema hayo kabla ya kukutana na viongozi wa Umoja wa Ulaya, kisha baadaye mawaziri wa ulinzi wa jumuiya ya kujihami NATO kuwasilisha mpango wake wa ushindi utakaomaliza vita vya Ukraine na Urusi. Zelensky hakutoa taarifa zaidi kuhusiana na madai hayo ambayo ameyatoa siku moja baada ya naibu waziri wa mambo ya nje wa Marekani Kurt Campbell kusema Marekani na marafiki zake wanashtushwa na hatua ya Korea Kaskazini kuiunga mkono kijeshi Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, nchi za G7 zinashughulikia maelezo ya kiufundi ya kuipatia Ukraine mkopo wa dola bilioni 50 unaoungwa mkono na faida iliyopatikana kutokana na mali iliyokamatwa ya Urusi, afisa wa ngazi ya juu wa utawala wa Washington aliwaambia waandishi wa habari. Tunaendelea kuzungumza na washirika wetu wote wa G7 kuhusu jinsi ya kupata mkopo huu wa dola bilioni 50. Nina imani kwamba tutafanikiwa. Kuna mambo mengi ya kiufundi hapa katika suala la uhakikisho na katika suala la uratibu, na mazungumzo hayo yanatokea ndani ya Umoja wa Ulaya ambayo imeahidi kuchangia hadi naamini ni euro bilioni 35 ambayo ni takriban dola bilioni 39, na kisha Marekani imejitolea kufanya sehemu yake pia. Mazungumzo hayo ya kiufundi yanaendelea, lakini nadhani viongozi wataangazia jambo hili kwa kuzingatia dhamira ya kisiasa ya kufanya hili lifanyike mwishoni mwa mwaka. Ni muhimu sana tufanye hivi haraka. Vile vile vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza zaidi ya wanajeshi 250 huku wengine 6 wakijisalimisha kama wafungwa wa vita katika siku iliyopita kwenye mkoa wa Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Kwa ujumla ni kwamba Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 23,850 tangu mapigano yaanze katika eneo hilo. Vikosi vya anga vya Urusi na makombora vilishambulia pia hifadhi za Ukraine katika mkoa wa Sumi. Na kwa siku nzima jeshi la Urusi pia limerudisha nyuma mashambulizi 6 ya Ukraine kuelekea makazi ya Zelezny, Lubimovka, Toltslug, Nizhny Klin na Ruskaya Konepelka. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Vile vile vikosi vya Ukraine vilirusha angalau makombora 6 katika mji wa Energodar ambao ni mwenyeji wa kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia, anasema mwanachama wa chemba ya kiraia ya Urusi Vladimir Rogov. Energodar inashutumiwa kutoka kwa wanamgambo wa Ukraine wanazo wanafanya mfululizo wa mashambulio ya mizinga kwenye mji ambapo kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia kinapatikana. Takriban mapigo 6 yamegunduliwa hadi sasa. Afisa huyo ambaye ni mwenyekiti wa shirika hilo, tume ya chama cha wananchi juu ya uhuru, miradi ya kizalendo na msaada kwa wastaafu, anasema kwenye Telegram. Vile vile mpango wa wafanyakazi wa kila mwaka wa wanajeshi wa Urusi kwa wafanyakazi wa kandarasi umetimizwa kwa asilimia 78 katikati mwa Oktoba. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev anasema, akiita kiwango hiki badala nzuri. Leo tutaendelea na kazi yetu ya uajiri wa vikosi vya jeshi na wanajeshi wa mikataba. Kufikia katikati ya Oktoba mwaka huu, lengo lililowekwa la kila mwaka limetimizwa kwa asilimia 78. Kwa ujumla kiwango hiki ni kizuri, Medvedev alisema wakati wa mkutano. Alitoa wito wa kuzuia ucheleweshaji na matatizo mengine ya wafanyakazi. Medvedev alifichua kwamba alitembelea kituo cha kuajiri katika mkoa wa Yaroslav pamoja na wafanyakazi wa ofisi ya mwendesha mashtaka wa Urusi na huduma ya usalama ya shirikisho FSB Jumanne. Vile vile mjumbe wa amani wa Papa Kardinali Matteo Zuppi amekutana na msaidizi wa rais wa Urusi Yuri Ushakov wakati wa ziara yake ya siku tatu huko Moscow. Kardinali huyo pia alipokelewa na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov na kufanya mikutano na kamishna wa haki za kibinadamu wa Urusi Tatiana Moskalkova na kamishna wa haki za watoto Maria Lvova-Belova. Ilieleza kuwa mazungumzo hayo yalilenga katika masuala ya kibinadamu ili kuwezesha kukaribiana kwa misimamo katika mzozo kati ya Ukraine na Urusi. Hii ni safari ya pili ya kardinali huyo kwenda Moscow. Mara ya mwisho alitembelea mji mkuu zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Alipokelewa na Patriarch Kirill wa Moscow na Urusi yote. Wakati huu masuala ya kibinadamu ya mzozo wa Ukraine yalijadiliwa na Metropolitan Anton Volokolamsky, mkuu wa idara ya kanisa la Orthodox la Urusi kwa mahusiano ya nje ya kanisa. Sasa nikutoe nje ya vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, nikupeleke kwenye vita vya Israeli ambapo jeshi la Israeli limesema siku ya Alhamisi kuwa linatathmini uwezekano kwamba huenda limefanikiwa kumuua kiongozi wa kundi la Hamas Yahya Sinwar kufuatia operesheni yao huko Gaza. Jeshi la Israeli limesema kuna uwezekano mkubwa kuwa Sinwar ameuawa na kwamba kwa sasa wanasubiri majibu ya vipimo vya vijinasaba DNA, lakini wakasisitiza kuwa katika hatua hii hawajaweza kuthibitisha utambulisho wa wale iliyowaita magaidi. Sinwar anachukuliwa kama mratibu mkuu wa shambulio la Oktoba 7 mwaka 2023 dhidi ya Israeli ambalo lilisababisha vifo vya karibu watu 1200 huku mamia wengine wakichukuliwa mateka. Alichukua nafasi hiyo kufuatia mauaji ya mtangulizi wake Ismail Haniyeh aliyeuawa mjini Teherani mwezi Agosti. Wakati mashambulizi ya Israeli huko Gaza yakiendelea kusababisha maafa makubwa, watu 14 wameuawa hii leo kaskazini mwa ukanda wa Gaza kufuatia mashambulizi ya Israeli kwenye shule ya Abu Hussein huko Jabalia ambayo inatumiwa kuwahifadhi wa Palestina walioyakimbia makazi yao. Miili ilipelekwa katika hospitali ya Kamal Adwan na ile ya Al Auda, huku Israeli ikidai kuwa ilikuwa ikiwalenga wanamgambo wa Hamas na wale wa Islamic Jihad. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.